Hii ndiyo dawa ya kumkamata mwanaume katika mapenzi. Wanawake wengi duniani wamekuwa wakihangaika huku na kule ili mradi waweze kupata utulivu katika ndoa au mahusiano yao. Hii inatokana na hulka ya wanaume wengi kuwa na tamaa, hali inayopelekea kupungua kwa upendo. Baada ya kupokea maombi kutoka kwa watu wengi wakiniomba kuwasaidia kuhusu ndoa zao, matatizo yaliyo katika ndoa zao, basi leo nimeamua kuwaletea tiba ama njia rahisi ambayo itawasaidia kujitibu katika mahusiano yenu ninyi wenyewe. Ufanyaji wa dawa hii ni kama ifuatavyo. Inatakiwa wapatikane njiwa wa jinsia mbili, yaani dume na jike. Kisha wapasuliwe, watolewe mioyo yao, kisha wachemshwe kwenye mafuta ya mti mmoja unaopatikana porini. Huu mti siwezi nikautaja kutokana na sababu maalum. Kisha mti huo husagwa na kuchanganywa na unga. Baada ya hapo, utachukua njugu mawe nyeusi moja, utachanganya na mti unaitwa mlama pamoja na miti mingine mitatu ya porini. Kisha utasaga pamoja na ile mizoga ya njiwa. Endapo mchanganyiko huo akawekewa mwanaume katika chakula, mwanaume huyo atakuwa hasemi chochote na mwanamke atakuwa ndiyo baba na mama yake. Kamwe hawezi kuwa jeuri mbele ya mkewe. Angalizo: endapo unataka kufanya dawa hii kwa ajili ya kumkomoa ama kufanya kinyume na matakwa yaliyo mema, tafadhali usifanye. Lakini kama sio mtaalamu wa masuala ya tiba za jadi, usijaribu kuchokonoa kufanya dawa hii, maana inaweza kutokea puani. Endapo unahitaji maelezo zaidi ambayo nimeyaficha, ambayo sijataja miti hiyo, nitafute katika namba unayoiona katika video hiyo hapo, nami nitakusaidia. Assalamu alaikum.